Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun. Ewe Mola, hata kama utaridhika potelea mbali maisha na yawe magumu namna gani. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu. Lau kama Allahu subhanahu wa ta'ala utaridhia, potelea mbali viumbe wacha wakasirike namna gani. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamin kharabu. Natamani baina yako wewe nangu mimi Mwenyezi Mungu mambo yaimarike, lakini potelea mbali mambo yawacha haribike kwa upande wa viumbe. Idha sahha minka alwuddu, iwapo Mwenyezi Mungu itasihi kupata mapenzi yako, basi falkullu hayyinun, kila kitu katika ulimwengu huu kitakuwa chepesi. Falkullu hayyinun, kila kitu bila shaka kitakuwa chepesi. Wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu, na kila kilicho juu ya mchanga mwisho itakuwa ni mchanga tu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Qala al-habibu al-Mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi, Mtume kasema, umirtu an uqatila an-nas, mimi nimeamrishwa na Mola wangu nipambane na watu, hatta yaqulu la ilaha illa Allah, mpaka watu hao waseme hakuna afaye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa idha qaluha, watakapolitamka neno hilo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, ndo wamelinda kwa kupitia neno hilo damu zao na mali zao zisichukuliwe ovyo zikavurugwa, damu zao zisimwagwe ovyo kwa sababu ya kulitamka neno hilo. Wa hisabuhum ala Allah, na malipo yao na hesabu yao itakuwa iko kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Faya ayuha al-ikhwatu al-amjad, enyi ndugu watukufu, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala, na wahusieni kama vile ambavyo imekuwa ni lazima kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo mafanikio ya binadamu, na hata Mola wetu ametutaka tufe hali ya kuwa tuko na imani hiyo. Tayib, Tukiwa tunaendelea na darsa ya kitabu Hayati Abi Daud rahimahullahu ta'ala, tutaanza kwenye maneno yanayosema wayuraddu alaihim bil adilla, yani makhawarij wao watarejeshwa na kuwekwa sawa mawazo yao mapotovu, wataikosoa bil adilla, kwa dalili, anna al-amala min al-imani, ya kwamba ile kufanya mtu matendo ni miongoni mwa imani ambayo imo katika moyo wake. Anapokuwa na imani mtu, basi bila shaka imani hiyo lazima itafsiri vitendo vyake. Kakaulihi ta'ala fi salati, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala kuzungumzia katika mambo ya ibada ya sala. Wama kana Allahu, na hakuwa kabisa Allahu subhanahu wa ta'ala liyudhi'a imanakum, mwenye kupoteza imani yenu mlokuwa nayo. Wakati gani? Wakati ule kilipobadilishwa kibla, watu wasielekee Baitul Maqdis tena, na badala yako waelekee katika Masjidil Haram. Mtume anaambiwa qad nara taqalluba wajhika fi samai, tumeona migeuko yako kutupia macho mbinguni, unataka kubadilishiwa kibla, sasa utamani tena huko. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, usiwe na wasiwasi mtume wetu, takuelekeza kibla ambacho, takuelekeza upande ambao unauridhia wewe kufanya ibada. Fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, elekeza uso wako wakati unaswali, wakati unachinja, upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Wa haithuma kuntum, na popote mtakapokuwa Waislamu, fawallu wujuhakum shatarahu, elekezeni nyuso zenu upande wa Masjidi alharam wakati mnapofanya ibada maalum ya kuswali, ibada ya kuchinja, elekezeni nyuso zenu upande wa Masjidil Haram. Jambo hilo Mayahudi halikuwafurahisha. Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake, wala in ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin, Muhammadin, nachokwambia kwa Mayahudi ninavyowatambua, hata kama utawapelekea dalili namna gani katika Qur'ani ya kubadilisha kibla, wasielekee Baitul Maqdis, waelekee Masjidil Haram, hawawezi wakakukubali kwa unaoyasema. Adawatan, wanafanya hivyo kwa sababu ya uadui waliokuwa nao kwenye nafsi zao. Ameyafanya hayo Mwenyezi Mungu mtukufu liyalama au linalama, tumefanya hivyo ili tupate kutambua elimu ya dhahir, elimu ya kuweza kuwachambua binadamu, nani atatii na nani hatatii amri ambayo itatoka pale. Illa lina'lama man yattabi'u rasula, tumeyafanya hayo twataka kujua nani ambaye atamfuata mtume. Mimman yanqalibu ala aqibaihi, kutokana na yule ambaye atakwenda kinyume na hilo na hayo maamuzi yalotolewa na Allahu subhanahu wa ta'ala ya kuelekea Masjidil Haram, wasielekee Baitul Maqdis. Ma kana tahwila alqiblati, halikuwa jambo la kubadilisha qibla min albaiti almaqdis, min baiti almaqdis, kutoka kwenye Baiti almaqdis ila almasjid alharam, kuelekea kwenye msikiti wa mtume, msikiti mtukufu wa Maka, isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala amjue nani mkweli na nani muongo. Tayib, basi wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, kuelekezwa katika msikiti wa Maka si kwamba labda Mwenyezi Mungu anataka kupoteza imani yenu enyi Mayahudi, kwamba imani si yenu sasa inataka kupotezwa, imeondolewa katika msikiti mmoja mtukufu mno, Baitul Maqdis. Malengo yake siyo hayo, isipokuwa ni sheria za Allahu subhanahu wa ta'ala, anapanga kwa hikima yake iliyokuwa kubwa mno kabisa. Na wengi walifeli katika Mayahudi.
Wakakataa kabisa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hilo, wakafuata matamanio yao. Wa qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, aya hii inaonyesha kwamba kufanya ibada ni katika iman, lazima yapatikane matendo. Na pia vile vile tamko la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man sama ramadana, na yoyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan imanan, hali ya kuwa ana imani kwamba yeye atalipwa kwa funga yake hiyo atakapofanya vizuri, na atakapofanya uzembe ataharibikiwa na fungo yake, atakwenda patupu. Kikubwa kitakachompata yeye ni vitu viwili kwa vitatu, ni njaa na kiu na mateso ya kutwa nzima aliyoyapata kutokana na kushinda kule na njaa na kiu, iwapo atafanya uzembe. Lakini iwapo atafanya vizuri, ana imani hasa kwamba yeye atalipa, basi akifunga wahtisaban, na kutegemea malipo, hapa pia vile vile pamepatikana vitu vitendo. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imekubaliana Bukhari na Muslim. Hadithi hiyo na aya hiyo wanarejeshwa wale ambao wanasema kwamba ukishajua kwamba imani ipo basi bila ya kufanya matendo na bila kufanya lolote lile katika ibada. Fa ju'ila salatu, imejaaliwa sala katika aya hiyo, wasiyamu, na imefanywa funga katika hadithi hiyo, imanan, ni sehemu moja katika sehemu za imani. Na ndiyo maana kwa kuwa ni sehemu ya imani, Allah akawaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Tayib, wa shubhatu haulai, na shubha na wasiwasi wa watu hawa, anna al-imana indahum, ya kwamba imani kwao shay'un wahidun, ni kitu kimoja. Idha dhahaba ba'duhu, kitakapoondoka baadhi yake kitu hicho, dhahaba kulluhu, kitu hicho huondoka chote. Imani ikiondoka persenti fulani, basi ni kwamba inaondoka yote kwa mawazo yao wao. Wa idha baqiya ba'duhu, na itakapobakia baadhi ya imani hiyo, baqiya kulluhu, basi imani yote inabakia kwenye moyo wa mtu, si kwamba labda inapunguka wala inazidi. Wa hiya shubhatul khawarij, na hiyo ni shubha ya makhawarij. Illa annahum, isipokuwa wao, ikhtalafu fil hukmi, walitofautiana katika maamuzi hayo, wanatijati, na hata faida, walmurjia, na hata murjia na wao vile vile, min akhbathil firaqi wa adalliha, ni katika pote ambalo ni baya mno na katika pote ambalo limepotea zaidi kuliko mapote mengine. Waqul innama al-imanu qawlun wa niyyatun wa fi'lun ala qawli an-nabiyyi musarrahun. Wa qul, nasema, innama al-imanu, hakika si vinginevyo kitu kinachoitwa imani, qaulun ni maneno, wa niyatun na makusudio anayokuwa nayo mtu kwenye moyo wake, wa fi'lun, lakini pia na vitendo vile vile. Kwa hiyo imani mabniyun ala thalathati arkanin, imejengewa kwa nguzo tatu. Qaulun, nguzo ya kwanza ni maneno, wa niyatun, na nguzo ya pili makusudio, wa fi'lun, na nguzo ya tatu ni vitendo vile vile. Lazima papatikane makusudio, na lazima papatikane maneno, na lazima vile vile papatikane vitendo. Ala qauli nabii, yanazungumzwa hayo juu ya tamko la Mtume musarrahun, ambalo limewekwa wazi. Wayanqusu tawran, na baadhi ya wakati imani hiyo inapunguka, bil maasi, kwa sababu ya mtu anapoingia kwenye bahari ya makosa. Ukifanya madhambi, imani yako kwa hakika inakuwa inashuka, inapunguka, na unawekwa katika moyo wako doa jeusi mpaka utubu. Ukifanya jema, basi doa lile linafutika. Wataratan bitaatihi, na baadhi ya wakati mwingine kwa kutii kwake mtu, yanmi, inakuwa imani hiyo, wa fil wazni, na kwenye mezani yarjahu, basi imani hiyo inapata nguvu zaidi. Kwa sababu ya taa kwenye mezani, imani inapata nguvu, inazidi. Almufradatu musarrahun, manake jaa sarihan, hadithi au maneno ya mtume yamekuja wazi, fil kitabi was sunna, katika kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Tauran manake ni hinan, wakati. Yanmi, hilo neno minan numuwi waziyadati, linatoka kwenye neno annumuwi. Wanumuwi huwa ziyadatu, kukua na kuzidi. Niyatu manake i'tiqadu alqalbi, ni makusudio na itikadi ya moyoni. Ashirhu min aqidati ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa itikadi za ahli sunnati wal jamaa, anna al-imana, ya kwamba imani qaulun wa amalun, ni maneno na vitendo, wa niyatun, na nia vile vile, makusudio atakayokuwa nayo mtu kwenye nafsi yake. Yazidu bitaati, inazidi imani ya mtu kwa kila anapojisogeza kwa Mola wake, inazidi imani ya mtu kwa kufanya ibada. Wayanqusu bil ma'siyati, na imani inapunguka mtu anapofanya makosa. Wa ala hadha, najua habari hii, adillatul kitabi was sunnati, kwamba imani inazidi na kupungua ni dalili zinazopatikana kwenye kitabu na sunna, wa ijma'u ahli sunnati, na hata makubaliano ya watu ambao wanaitetea hiyo sunna. Qala ta'ala, Allah kasema, qulu amanna billahi, semeni enyi wanadamu kwamba sisi tumemwamini Allah. Fahadha alqaulu, kwenye kipande hichi cha aya panapatikana maneno, wal amalu, na pia vile vile matendo, ka kaulihi ta'ala, kama pale aliposema Allahu subhanahu wa ta'ala, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na hakuwa kabisa Allah mwenye kupoteza imani yenu, kama tulivyopita nyuma. Hapo pamepatikana kitendo. Waniyatu, na kwa upande wa makusudio ya nia, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, walakinna Allaha, lakini Allah habbaba ilaykumul imana, amependezesha kwenu nyinyi kumwamini yeye. Amependezesha Allahu subhanahu wa ta'ala kwenye nyoyo zenu kumwamini yeye, amelipendezesha jambo la imani. Na ndo maana ukawa unafunga mguu mosi mguu pili, unaenda pahala kukaa kitako darasani, ukasikiliza Mola wako anazungumza nini. Hivyo ni taufiki ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Hababa ilaika al-imana, amependezesha Mwenyezi Mungu kwenye moyo wako jambo la imani, kwa sababu kukaa kitako darasani sio jambo la maskhara. Ingelikuwa watu wanafahamu faida ambazo zinapatikana sehemu kama hizi, bila shaka wanyonge wasingalipata.
Ingelikuwa matajiri tu ndo wenye kukamata nafasi hii, na ingekuwa pana walinzi milangoni kwa yule ambaye hana chochote cha kutoa mfukoni, hawezi kuingia, hawezi kupata nafasi kama hii. Lakini kwa kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala amewanyima wengi, akapendezesha imani kwako, ndo akakutoa mguu mosi mguu pili, akakuleta ukawa unasikiliza maneno yake, maneno ya mtume wake, anazungumza nini, wanataka nini. Walakin Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala habbaba ilaykum al-imana, amependezesha kwenu nyinyi imani, wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba imani hiyo kwenye nafsi zenu, akaipamba imani hiyo kwenye nyoyo zenu, mkawa mnajisikia raha wakati mnafanya ibada, tofauti kabisa na yule mwingine ambaye Mwenyezi Mungu amemnyang'anya jambo hilo. Aghfala qalbahu, amempuuzisha moyo wake, akamghafilisha na jambo hilo. Wajaala amrahu furuta, na akalifanya jambo la mtu au aina kama hiyo ovyo. Lakini yule ambaye Mwenyezi Mungu amempendezesha imani, unakuwa hata mambo yake yanakwenda kitaratibu kabisa, yanakwenda kwa kunyooka, hana joto, hata kama hana kitu mfukoni hivyo, lakini katulia kwa sababu Mwenyezi Mungu amempendezesha imani na akaipamba kwenye moyo wake. Waqad jumiat fi hadithi Abi Huraira, na vigawanyo hivi vya imani vimekusanywa katika hadithi ya Abi Huraira fi Muslim, katika hadithi ambayo imo kwenye kitabu cha Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume kasema, al-imanu, imani, bid'u wa sittuna shu'ba, ni kuanzia 3 kwenda 10 mpaka 60 vifungu. Imani iko hivyo, kuanzia 3 mpaka kwenda 10 mpaka kwenda 70, imani inakuwa iko hivyo. Sio imani ni kifungu kimoja, bal vifungu vinafika 70 vifungu vya imani. Fa'alaha, kifungu kikubwa wao na kifungu kilichokuwa kizito katika vigawanyo vya imani, kizito wao, qaulu, ni tamko la ilaha illa Allah, hakuna afai kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu. Wa adnaha, na kifungu cha chini wao katika vifungu vya imani, daraja ya chini katika daraja za imani, imatatul adha, ni kuondosha maudhi ambayo yatawakera viumbe wa Mwenyezi Mungu, mina tariqi, njiani. Unapoliona jiwe njiani ukaliondosha, hiyo ni sehemu ndogo, ni sehemu katika sehemu za imani, Mwenyezi Mungu anakuandikia malipo. Au ukiyaona miba, ukiyaona makohoo ambayo ametema mwenzako ambaye sio mstaarabu, sio mstaarabu kabisa, ametema makohoo njiani kabisa, wewe ukachukua mchanga ukawafukia, bila shaka hiyo ni sehemu katika sehemu za imani. Na usije ukaona kwamba ni jambo dogo, sio jambo dogo, na wengi wanakuwa hawawezi kwa sababu limefungamana na jambo la imani. Hata hilo pia Iblis anaweza akakukamata usifanye hivyo. Walhayau, na pia kuona haya vile vile, shu'batu min al-imani, ni iko katika sehemu nayo pia vile vile ya imani. Anapoona haya mtu, basi hiyo inakuwa ni sehemu miongoni mwa sehemu za imani. Na kuona haya kwenyewe kukoje? Laqad qala rasulu sallallahu alayhi wasallama, kuona haya kwenyewe mtume kasema, min hadithi Abdullah ibn Mas'ud, katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud amesemaje? Mtume amesema, dhata yaumin, siku moja, istahyu min Allah azza wa jalla, Enyi wanadamu, hebu oneni haya kwa Allahu aliyetukuka. Haqqa alhayai, tena kuona haya kuliko kuwa kwa kweli kabisa. Oneni haya, mwisho wa haya yako, ona haya kwa Allahu. Qulna, sisi tukasema, yani Abdullah bin Mas'ud anasema sisi tukasema, ya Rasulullahi, ewe mjumbe wa Allahu, inna nastahyi, sisi tunaona haya. Walhamdulillahi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii, sehemu ya kuweza kuona haya. Qala, Mtume akaambia, laisa dhalika, si kama hivyo mnavyofikiria nyinyi. Walakin man istahya min Allahi haqqa alhayai, lakini aliona haya kwa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kuona haya, falyahfadhi ra'sa wama hawa, na hifadhi mtu kichwa chake na yale ambayo yamezungukwa na kichwa. Nini na nini? Macho, masikio, mdomo na pia vile vile pua. Asinuse mambo ambayo hayastahiki kwake yeye kunusa. Asiangalie mambo ambayo hayastahiki kwake yeye kuangalia, na asisikilize mambo ambayo hayastahiki kwake yeye kusikiliza. Wa liyahfadhi albatna wama waa, na hifadhi mtu tumbo lake na vile ambavyo vimehifadhiwa na tumbo lake mtu. Utupu wake asiuweke sehemu ambayo haistahiki. Tumbo lake asile kitu ambacho si halali kula, asile haki ya mtu. Waliyadhkuri lmauta walbala, na pia mtu aliona haya akumbuke kifo na kule kuchakaa kwake mtu wakati anapozikwa kaburini pale, na wakati wowote mauti anakuvamia. Na wakati ninakuja msikitini nimepata habari kwamba kuna mwenzetu ambaye tulikuwa tunasali naye hapa, tunasoma naye hapa, leo hii tumemsalia mida baada ya dhuhuri, kapata joto ghafla, bas imekuwa ni safari ya kuenda zake akhira. Ibn Adam, Ibn Adam, kumbuka sana kifo. Ya man biduniyahu shaghal, ewe yule ambaye kwa dunia yake umeshughulika, huna habari kabisa na mambo ya Mwenyezi Mungu. Wagharrahu tulul amal, na ukamdanganya ukubwa na urefu wa matumaini, kwa sababu gari anazo, mali anazo, anaenjoy kabisa. Almautu yati baghtatan, kifo kinakuja mara moja, tahadhari. Walqabru sundukul amal, na kaburi ndiyo sanduku la amali zako. Anakutizama tu Mwenyezi Mungu unafanyaje hapa duniani. Basi akumbuke mtu kifo na kule kuchaka kwake mtu. Waman arada al-akhirata, na mwenye kutaka akhira, taraka zinata dunya, huacha mapambo ya kidunia. Kama moyo wako umeuelekeza akhira, wakati wowote utasafiri, basi lazima utaacha mapambo ya kidunia. Faman faala dhalika, atakayefanya hivyo, faqad istahya, ameona haya min Allah azza wa jalla haqqa alhayai. Huyu ndo anazingatiwa ameona haya kwa Mwenyezi Mungu, ukweli kabisa wa kuona haya, kwa sababu amezingatia mambo. Hadithi hiyo iko katika Musnad al-Imam Ahmad. Tayib, kwa hiyo alhayau shu'batun min al-imani, kuona haya ni katika sehemu ya imani vile vile. Walhayau bilqalbi, na kuona haya kunakuwa kwa moyo. Walqauli billisan, na pia vile vile kusema kwa ulimi. Wakati mwingine kuna baadhi ya maneno unaona haya kuyatamka mbele ya wenzako.
Wa imatatu wal imatatu, na kuondoa uchafu, biljawarihi, kunapatikana kwa kutumia viungo, wa kulluha, na kwa kutumia maneno, na kwa kutumia moyo, na kwa kutumia viungo vile vile. Vyote hivyo kwa hakika imani ni sehemu katika sehemu za imani. Wa dalilu ziyadati, na dalili ya kuzidi imani, qauluhu ta'ala, ni tamko lake Allahu aliyetukuka, liyazdadu imanan ma imanihim, ili wazidishe imani yao, ili wazidishe imani pamoja na imani waliokuwa nayo kwa kutenda taa, wazidishe imani ya juu zaidi. Wa dalilu naqs, na dalili ya kuonyesha kwamba imani inapungua, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni tamko lake Mtume fi nisai, alolizungumza kuwazungumzia wanawake. Naqisatu aqlin, wanawake wao kawaida ni wapungufu kidogo akili, akili zao sio kama akili za wanaume. Wa dini, na hata kwa upande wa dini nao kidogo kabisa wamepungua katika mambo ya dini, kwa sababu kuna baadhi ya siku itabidi wao wasifanye ibada, lakini mwanamume anakwenda tu, anapeleka tu katika mambo ya ibada, yeye amekaa kitako, hafanyi ibada kabisa. Hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba imani inapunguka. Muttafaqun alayhi, hadithi ya mkubalia na Bukhari na Muslim. An Abi Sa'idi radhiyallahu anhu. Wa adillatu hadha albabi, na dalili za mlango huu, kathiratun, ni nyingi mno. Walakin almurji'a, lakini watu ambao ni murji'a wenye kusema kwamba imani ukeshajua kwamba imani ipo basi inatosha. Wal khawariju, na makhawarij na wao, la yaqilun, wao hawana akili ya kuchambua mambo ya sheria ya dini, hawana akili hiyo. Wada anka araa arrijali wa qawlihim, na acha wewe tupilia mbali kwako mawazo ya watu na maneno yao. Faqaulu rasulillahi, kwa sababu tamko la mtume wa Mwenyezi Mungu azka, liko tukufu zaidi na ni zuri zaidi, wa ashrahu, na lina uchambuzi zaidi kuliko maneno mengine yoyote yale. Almufradatu da, maana yake utruk wahdhar, tahadhari an arai rijali, na mawazo ya watu wakaja akakutupa kwenye moto wa jahannam. Ara arrijal maana yake almukhalifatu lilhaqi, rai na mawazo ambayo yanakwenda kinyume na ukweli. Azka maana yake khairun wa atharun wa afdalu, maneno ya mtume ni bora na yako tahara na yako matukufu zaidi. Bal la muqaranata, lakini maneno hayo hayawezi yakafungamanishwa yakalinganishwa, wala mufadala, wala yakaboreshwa yakapitwa na maneno mengine, bainahuma, kati ya maneno hayo. Washrahu maana yake yansharihu lahu as-sadra, yanakunjua maneno hayo kifua cha mtu. Wa yatmainu lahu alqalbu salim, na kwa maneno hayo unatulia moyo uliosalimika na bid'a. Asharhu yuhadhiru an-nadhimu, anatahadharisha huyu mpangaji wa abayati hizi, min qaumin, anatahadharisha watu yuqaddimuna ar-ra'ya ala al-adillati, ambao wanatanguliza mawazo yao zaidi kuliko hata dalili za Mwenyezi Mungu, dalili za Mtume. Wayurshiduka ayuha sunni, na anakuelekeza ewe ambaye umekamata mafuzo ya Mtume, ila Hadi as-salafi anakuelekeza uelekee kwenye uongofu wa watu wema waliotangulia, uangalie vipi waliutambua Uislamu na vipi waliutekeleza na vipi waliufanya. Wa huwa al-akhdhu bil kitabi, na uongofu wenyewe wa hao wema waliopita, wao walikuwa al-akhdhu bil kitabi was sunnati, mawazo yao na vitendo vyao na fikra zao na kuishi kwao wanachukua kupitia kitabu cha Allahu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa taqdimuha, na kuzitanguliza sunna hizo na kitabu hicho, ala al-arai, kuliko hata mawazo ya watu na hata mawazo yao, wanaangalia dalili kwanza. Wa adami muaradhatihima bil ahwai, na kuto kuzigonganisha, kuto kuvigonganisha vitu viwili hivyo, kitabu na sunna, bil ahwai, na matamanio yake mtu. Qala Allah Ta'ala, ala kasema, wama kana limu'minin, na wala haikustahiki kabisa kwa mu'min mwanamme, wala mu'minatin, na haikumstahiki kabisa mu'min mwanamke, idha qada Allahu, wakati anapoamua Allah wa rasuluhu, na mtume wake, amran, jambo lolote lile la dini, an yakuna lahumul khiyaratu, wao wakawa na chaguo, min amrihim, katika mambo yao, katika jambo lao, katika amri walioamrishwa na Mola wao, wao wakawa wanachagua kwamba hii inatufaa na hii kutokana na mazingira yetu haitufai. Haikustahiki kabisa kwa mu'min wa kiume na mu'min wa kike kufanya hivyo, haimstahiki kabisa yeye, isipokuwa tamko la umini anapoamua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, an yaqulu sami'na wa ata'na, wao la kusema ni kwamba tumesikia Mola wetu na tumetii kwa lolote utakalotuambia. Waumini wanatakiwa wawe hivyo kabisa. Wa fi hadithi Abdullah ibn Amri, na katika maneno ya Abdullah ibn Amri fi intizai ilmi, yalokuja katika maneno ya mtume yalokuja kuzungumzia kuondolewa elimu ya dini iwe haipo kabisa ulimwenguni, basi fayabqa nasun, ikisha ondolewa elimu ya dini hakupatikani kabisa kwa kipindi hicho, man yaqulu amama nnasi qala Allahu, yule ambaye atasema mbele za watu amesema Allahu wa qala rasuluhu, na amesema mtume wake, hapatikani kwa wakati huo. Fayabqa nasun, watabakia watu juhalun, watu ambao ni wajinga kabisa. Yastaftun, watatokezewa na mambo, watahitaji watafutiwe uchambuzi na ufumbuzi wa mambo yao. Wanakwenda tirigi vyogo, mambo yamekuwa mchafukoge, imekuwa sasa wamerudi watu kabisa kwenye zama za ujinga. Yastaftun, watatafuta baadhi ya watu ambao angalau wanawakisi kwa wao, wana alama za elimu ya dini, wana alama za kumtambua Mola wao, watawataka fatwa katika mambo ya dini. Fayaftun bira'yihim, wao watatoa fatwa kwa mawazo yao na rai zao. Fayudhilluna, wakishatoa fatwa watapoteza watu. Wayadhillun, na pia vile vile na wao watapotea kwenye njia iliyokuwa sawa. Watu hawashughuliki na dini, Mwenyezi Mungu ataiondeshia mbali kabisa elimu ya dini, aipeleke huko ambako kuna stahiki. Watu wamekuwa hawana haja nao, basi mwenyewe ataiondosha. Itafika wakati Mwenyezi Mungu ataiondosha. Wanaamka asubuhi watu, kila ukitafuta sura Al-Fatiha haima moyoni, Mwenyezi Mungu amekushaondosha kabisa.
Watabakia majitu majinga matupu, wanaishi kama wanyama au kuliko wanyama. Bal hum adallu, bal wao watakuwa wamepotea zaidi. Qala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Auza'i, iyyaka, tahadhari wewe Muislamu, wa araa ar-rijali, na mawazo ya watu wanaokaa kwenye maskani wakakuletea hichi haramu hichi halali. Tahadhari na watu wa namna kama hiyo, tahadhari na watu wa bid'a wenye mawazo finyu. Wa in zakhrafuha laka bilqawli, hata kama mawazo hayo watapamba kukupambia wewe kwa maneno yaliyokuwa laini, kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Wa in yaqulu tasma liqaulihim, na watakaposema watu wa namna hiyo kama hiyo, utasikiliza maneno yao kwa sababu yanakuwa ni mazuri, kwa sababu yanakuwa ni matamu, kwa sababu shaitan anayapamba yale maneno. Hata kama atakupambia maneno mazuri, lakini tahadhari na watu wa namna kama hiyo. Wanachuoni baadhi yao wamesema, miongoni mwao Ibn Sirin nasema, inna hadha alilma dinun, elimu hii ya dini ni dini. Fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, angalieni mwachukua dini yenu kwa nani. Sio kila pahala unakwenda ukaweka kichwa chako ukachukua fikra za mtu huyo, hapana. Yatakiwa utrogol kabisa, uangalie unachukua kwa nani na unasoma kwa nani. Hata kama watakupambia maneno, yatakiwa utahadhar na ara arrijal, na rai za watu ambao hawafahamu vizuri sheria ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasunniyu, mtu ambaye ni wa sunna, huwa alladhi, sasa hapa yatakiwa ujipime wewe ndiye au siye, unatakiwa ujipime kwenye maneno haya. Fasunniyu, mtu wa sunna, huwa alladhi, ni huyu mtu ambaye yuqaddimu dalila, anatanguliza dalili kwanza, fi ridha, katika furaha, katika ridhaa alionayo. Mfano yametolewa maamuzi ya kuridhika, anatanguliza dalili kwanza, iwe karidhika, walghadab, na iwe kakasirika, anaangalia dalili nasemaje, basi nimesalim amri, kwa kuwa Qur'ani imesema, sina la kufanya mimi, nitafanyaje? Anaridhika kwa dalili hiyo, anatanguliza kwanza. Wala wayakbalu alhaqa, na anakubali ukweli popote utakapothibiti, anakubali haki popote utakapothibiti. Fi sarai, tena wakati wa furaha, wadharai, na wakati wa matatizo, wakati wa madhara, anakubali haki. La yarda bihi badilan, hakubali kabisa kwa dalili hiyo kwenda kombo kabisa, kutaka kuleta badala, hapana. Yeye anatulia kwenye dalili hiyo hiyo. Huyo ndo mtu wa sunna. Kwa hivyo na wewe utajipima, je, kwenye jumla hii, kwenye maneno haya, mimi nimo kweli au bado kuna mawazo ya fulani na fulani, mpaka unipangie mimi katika mambo ya ibada, mpaka wani control katika ibada yangu, katika imani yangu, katika imani yangu. Yani kuna baadhi ya viumbe, kuna baadhi ya binadamu wameweka misimamo yao kwa watu fulani. Msimamo wangu uko kwa shekhe fulani, na mimi uko kwa shekhe fulani. Shekhe fulani simtambui na shekhe fulani vile vile naye simjui. Da ara arrijali, achilia mbali mawazo ya watu. Waqaddimi dalila, natanguliza dalili baada ya hayo. Waqad tamayyaza ahlu sunnati, na wamebaguka watu wa sunna, mundhu sahabati, tangu masahaba huko wana wao walikuwa na ugomvi hivyo hivyo baina ya wao na watu wa bid'a, wao wakabaguka tangu enzi za masahaba, biluqufi maa alhaqi, kwa kusimama sehemu ambayo iko haki, wa maa ma dallat alayhi aladilla, na kwa kusimama pamoja na yale ambayo yamesimama juu ya mambo, zimesimama juu ya mambo hayo dalili. Fahanian, hongera kubwa we, Ni hongera iliyoje liman hadha haluhu, kwa yule ambaye hali yake itakuwa kama hii. Panapokuwa watu wa bid'a, yeye anajitenga nao iwapo hawakubali nasaha ambazo anawapa. Itakapokuwa hali yake kama hii, anatanguliza dalili kwanza, hata kingine lolote lile, ama huyu kwa hakika amepewa pongezi sana. Wala taku fi qaumin, wala usiwe katika watu talahu bidinihim, waliofanya mchezo kwa dini yao, wakaifanyia dini hii kama mzaha vile, kama ni sehemu ya kufanya mambo yao ya upuuzi, kama sehemu ya kufanyia mambo yao ya uchafu. Wala taku fi qaumin talahu bidinihim, wala usiwe miongoni mwa watu ambao wamefanyia upuuzi dini yao. Fatata'anu fi ahli alhadithi wa taqdahu, ukaja ukatia dosari kwa watu ambao waliopokea hadithi na ukawasema vibaya. Almufradatu talahu, manake ja'aluhu lahwan wa la'iba, wameifanya dini hii ni sehemu ya mchezo na sehemu ya upuuzi, na ndiyo maana utawaona Waislamu wamevaa kanzu zao nzuri zenye kupendeza na wanasoma Qur'ani sehemu ambayo wao wanapiga ngoma, wakisingizia kwamba ile ni dufu ambayo amepokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anaingia Madina. Jaaluhu lahwan wa laiba, wameifanya dini hii kwamba ni sehemu ya mchezo na ni sehemu ya upuuzi. Utamkuta mtoto wa Kiislamu amevaa kanzu nzuri kabisa, wanapita barabarani huku anademka. Jaaluhu lahwan wa laiba, wamefanya ni sehemu ya upuuzi na sehemu ya mchezo. Waqad yuradu, na pia huenda ikakusudiwa alhahum dinahumul batil, iliwapuuzisha dini yao kwa mambo ya batil. Falam ya'rifu alhaqa, hawakuitambua haki. Wata'anu fi ahlihi, wakati ya dosari kwa wale ambao wenye haki hiyo. Ashirhu yuhadhiru min maslaki ahli alahwai, anatahadharisha mwanachuoni kwenda mwenendo wa watu wa matamanio. Alladhina alhahumul hawa, ambao walipumbazwa na matamanio, anil haqi, wakaipukana na haki, wahdathu lbid'a, na akazusha uzushi katika dini, wadalalati, na upotevu. Thumma zayyana lahum shaitanu, ikisha baada ya hapo shetani akawapambia atana fi ahli lhaqi, kuwatia dosari watu ambao wamekamata haki sawasawa, wasunnati, na watu ambao wamekamata mwenendo wa Mtume, himayatan, wanawatia dosari watu ambao wamekamata dini ya Mwenyezi Mungu sawasawa, wamekamata maneno ya Mtume, himayatan, wanayasema hayo na kutia dosari kwa ajili ya kuhami na kutetea libatilihim, kwa upotevu wao walionao. Qala Abu Hatim, amesema mwanachuoni Abu Hatim, alamatu ahli lbidai, alama ukataka uwajue watu ambao hawakuitambua dini vyema ni hawa alama zao, attanu fi ahli lathar, wanatia dosari kwa watu ambao wamekamata dini sawasawa, watu ambao walikamata mafunzo ya Mtume, walokamata mafunzo ya masahaba waliishi vipi, basi wao wanakuwa wanatia dosari. Malengo nini? Himayatan libatilihim. Wa akharuna, na wengine nao vile vile, min ashabil hawa, katika watu wa matamanio, wenye kufuata matamanio yao na mawazo yao yanavyoelekeza, wal asyani, na watu ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wengine yatanuna fi ahli alhaqi, utawaona wanatia dosari kwa watu ambao wameikubali haki. Walakinna sunniya, lakini mtu ambaye amekamata mafunzo ya Mtume, yuwattinu nafsahu ala sabri, anaiweka nafsi yake juu ya subra, hata yazhaqa albatila, mpaka aifutilie mbali batil iwe haipo. Anasubiri lolote analoambiwa na wenzake, anastamili, anavumilia, hata yazhaqa albatila, mpaka iondoshe batil, wa ahlahu, na watu wenye batil hiyo. Faqad sabara nabiyuk, anakwambia mtunzi wa kitabu, anamesubiri mtume wako sallallahu alayhi wasallama. Waqad qila lahu, na mtume ameambiwa yeye sahirun, kwamba yeye ni mchawi, anaroga akili za watu. Majnun, na kuna wakati mwingine ameambiwa mtume huyo kwamba yeye ni mwenda wazimu kwa sababu anapita akiropokwa ovyo maneno yasiyoeleweka, maneno ambayo hayana busara. Wakila innahu majnun, na pakasema kwamba yeye ni mwenda wazimu, hana akili vizuri. Qala ta'ala, amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, wasbiru, nasubirini yenyi Waislamu, inna Allaha, hakika ya Allahu ma'a sabirin, yuko pamoja na wale ambao wenye kusubiri. Fadhakir, anakwambia Mola wako, mwanzo anaanza Muhammadi, anasemaje? Fadhakir, asikumbusha Muhammadi, fama anta bi ni'mati rabbika, hukuwa wewe kwa neema aliyokupa Mola wako ya imani na Uislamu, bikahinin, kwamba wewe ni kohani unawadanganya watu, wala majnun, wala hukuwa mwenda wazimu kwamba unaropokwa tu ovyo, hapana. Wama yantiqu anil hawa, anapozungumza maneno Muhammadi hatamki kwa matamanio yake kwamba kapenda. In huwa, hayakuwa anayosema kukwambieni, illa wahyun, isipokuwa ni ufunuo maalum, yuha, anafunuliwa kutoka huko mbinguni. Basi hakuwa Muhammadi ni kahin wala majnun. Qala As-Sabuni rahimahullahu ta'ala, wa adhharu alamati ahli albid'i, na uwazi wa alama za watu wa bid'a, shiddatu muadatihim, ni ukali wa uadui wao, lihamalati akhbari nabii, kwa watu ambao wamebeba habari za mtume. Habari za mtume ni nini? Ni yale maneno yake aliyoyatamka. Watu wa bid'a wanakuwa ni maadui mno kabisa kwa watu ambao wanasoma sunna. Wahtiqarihim, na pia vile vile wanakuwa wanadharau. Waqala ba'du ulamai, na wakasema baadhi ya wanachuoni, waadatu ahli albid'i, na kawaida ya watu wazushi, idha aflasu, wanapofilisika, min alhujjati, hawana dalili, wamefilisika, hawana hoja, wameshindwa, wadaqat alaihim subulu, na njia sasa kila wanapokwenda imekuwa ni taabani, wamebanwa. Basi kwa hakika tarawahu ila aibi ahli sunnati, hujiburudisha kwa kuwatia aibu watu ambao wamekamata sawasawa mafunzo ya mtume, hujipoza kwa mawazo hayo, hujipoza kwa dosari ambazo watawasingizia watu wa sunna hata kama hawanazo, wadhammihim, na kuwasema vibaya, hujipoza kwa fikra hizo wanapojihisi kwamba sasa hatuna pa kupenya, sasa hatuna pa kwenda, wamfilisika, hujipoza kwa kuwatia aibu watu ambao wamekamata sawasawa mafunzo ya mtume. Ama rajulu sunniyu, lakini mtu ambaye ni wa sunna, fa innahu, hakika yeye, yahtarimu ulamai sunnati, anawaheshimu wanawachuoni wa kisunna. Juzi moja nilienda katika msikiti mmoja, kwa hakika kuna khatib mmoja anamtukana na kuwasema vibaya Imam Bukhari na Imam Muslim, kwa sababu wao ni binadamu, si kwamba kila walichokitamka ni sahihi.
Wanawatia dosari dalili zao, lakini mtu ambaye ni wa sunna yahtarimu ulama as-sunnati, anakuwa na adabu, anauheshimu watu wanachuoni ambao wamebeba mafunzo ya Mtume, wa ahli sunnati, na watu wa sunna. Wala yasluku hadha almaslak almubtadi, na wala haendi njia hii ambayo siyo njia ya uzushi. Naona wakati umekwenda, tufikeni hapa. Insha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kumalizia upande uliobakia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.